Naitwa Fabian Yinza Sospeter, katibu tawala wilaya Nyang'hwale. Wilaya Nyang'hwale ina ukubwa wa kilomita za mraba 1450. Ina tarafa 4, kata 15 na vijiji 62 pamoja na vitongoji 273. Shughuli kubwa za kiuchumi ndani ya wilaya hii ni pamoja na kilimo cha mazao ya biashara ikiwemo mpunga na pamba, lakini kuna kilimo cha mazao ya chakula ikiwemo mahindi, maharage pamoja na dengu. Lakini pia shughuli nyingine kubwa ya kiuchumi ni shughuli ya uchimbaji wa madini ya dhahabu. Kuongezeka kwa kasi kwa shughuli za madini kunachochea ongezeko kubwa la watu, lakini kunachochea pia wafanyabiashara kuwa wengi ndani ya wilaya. Na hii sasa ni kichocheo kikubwa cha TRA kuja kuangalia namna ya kuweza kuwasajili wafanyabiashara waliopo ndani ya wilaya kwa sababu ongezeko lao linakuwa ni kubwa. Kwa hivyo kwa upande sasa wa wilaya na uongozi wa wilaya tunawakaribisha sana TRA waje kukusanya kodi. Waje kukusanya kodi kwa maana ya kutokana na ongezeko kubwa hilo la wafanyabiashara. Lakini nizungumze kidogo, sisi tuna mgodi wa Bulyanhulu. Mgodi wa Bulyanhulu kwa mwaka 2021 umetoa fedha za CSR shilingi bilioni 1.2, na hizi fedha zote zinakwenda kwenye miradi ya maendeleo kwa maana ya miradi ya elimu, miradi ya afya, maji na mingine miradi ya kimkakati ambayo inaweza kusaidia ukusanyaji wa mapato kwa upande wa halmashauri. Kwa hivyo kwa fursa hii ni fursa pia kwa wafanyabiashara kujitokeza ndani ya wilaya Nyang'hwale kuanzisha biashara ikiwemo biashara za hardware, kusupply material kwa ajili ya ujenzi kwa sababu miradi mingi bado tumeielekeza kwenye ujenzi. Na kutokana na hilo pia TRA pia wana fursa sasa ya kuja kuangalia ni nani atapaswa kulipa kodi, ni nani ambaye hapaswi kulipa kodi kwa mlolongo huo kwao. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha TRA, hii ni sehemu sahihi kabisa ya kuweza kukusanya kodi. Nitoe wito kwa wafanyabiashara wilaya Nyang'hwale, wafanyabiashara wajisajili, wawe na mashine za EFD kwa maana miradi yetu ya serikali hatuwezi kufanya manunuzi, taratibu za manunuzi zinamtaka mtu mwenye kusupply awe na mashine za EFD. Kwa hiyo niwaombe sana wafanyabiashara wilaya Nyang'hwale waweze kuwa na mashine za EFD ili waweze kumiti vile vigezo vya kuweza kusajiliwa, kuweza kusupply katika miradi ambayo tunaitekeleza kwa fedha za CSR na fedha za mapato ya ndani.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.